Tujue kutofautisha kati ya manager na PA.
Mm. Mm.
Na messenger, wengine wanakuwa ni ma messenger.
Mhm. Personal assistant, yeah?
Yeah, tujue kutofautisha na usimgeuze meneja wako kuwa chawa. Don't you ever do that.
Atakuwa na yes nyingi kuliko no nyingi.
Mm.
Kila kitu itakuwa ni yes.
Kabisa. Yani
Mhm.
Yes. Wakati anatakiwa aseme no.
ndo alichosema dada, meneja lazima uwe juu ya msanii, lazima umudu msanii.
Mm. Yeah.
Na meneja usiogope kumcriticize msanii wako.
Kwa sababu atakufukuza kazi.
Yani usiogope. Yani kwamba umezingua, umezingua.
Bana, this is the wrong move. Yeah.
Mm.
Hapa hatuendi hapa.
Yeah, this is not how it's supposed to be done. Inabidi ubadilike, tunaenda 1, 2, 3. Wengi wanashindwa kutofautisha kati ya meneja, PA na chawa.
Yeah.
Wanataka meneja huyo huyo ndo awe PA, ndo awe chawa,
Ndo awe huyo huyo. Ndo cha
Mabegi abebe huyo huyo.
meneja huyo huyo abebe mabegi, meneja huyo huyo sijui aje akuamshe, akuletee chai, sijui akunini, saa ngapi atatoka kama ameenda nchi za kigeni, saa ngapi atatoka kwenda kutafuta other deals, saa ngapi ataongea na watu corporate, saa ngapi
Mm. Mm.
connections.
atatafuta connections, saa ngapi atakusaidia kwenye haya mambo mengine ambayo they're gonna build your brand.
Muda huo anatakiwa awepo kwenye stage, ahakikishe kule standards zimefikiwa kama ambavyo mmetuma kwenye ile oda yenu.
Ehe, lazima aende kabisa.
Pengine inawezekana kuna vitu mme request, lazima afike mapema aangalie a checklist.
Ndo maana tunakoga tunashangaa wasanii wa nje wakubwa like global superstars, let's say kama kina Chris Brown, kina Beyonce, unakuta msanii anakuambia anakuja na timu ya watu 200, unashtuka.
Mm. Unajiuliza wanini wote hao
Kila
Watu
kwani? Si angekuja
mtu ana kazi yake.
200 wa nini?
msanii tu na meneja wake.
Kuna mpishi, kuna mtu wa mavazi, stylist, designer, kuna watu
Ah.
Kabisa.
ambao wamekaa kwa ajili ya kumwangalia tu yeye pale, yani anahitaji nini. Yani wao wapo tu kwa ajili ya kumwangalia.
Mm.
Kwa sababu msanii ni
Kabisa.
Kuna personal chef wao, yani vitu ni vingi.
taasisi.
Yeah man.
Kabisa kabisa kabisa.
So hiyo ndo kaa kijanja. So you wanna be a manager, make sure unazingatia hivi. Lakini msanii pia toa room kwa manager wako ili muweze kugrow na kufikia malengo yenu ambayo mmejiwekea, si ndio eh?
Namjua Sallam SK huyo.
Unajua hiyo
Ewe.
namba chafu.
Halo, alimwambia ile clip. What? It's like, yani unajua, no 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 no.
Yeah.
Time is up. You're out. Yani hakuna mambo sijui let's flex.
Biashara imeisha.
No flexing, my dear.
Damn, that's business.
Anyways, yeah, you need to be strict.
Of course, yeah.
So that's it kwenye kaa kijanja, si ndio eh?
Mm.